Kama mnavyofahamu, kuna madini ambayo yako wilaya ya Chunya mkoa wa Mbeya ambako wanachimba dhahabu, lakini kuna wafanyabiashara huko wanaofanya biashara ya madini, wachimbaji wadogo wadogo, na kuna nimesema RMO, afisa madini mkoa, ambaye amekuwa na ratibu hizo biashara ya madini kwa niaba ya serikali ili watu waweze kulipa tozo zinazostahili, na hiyo ni kwa ajili ya kuendana na Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 9 ambayo inataka rasilimali zote za nchi ziwanufaishe Watanzania. Na Ofisi ya Taifa ya Mashtaka pamoja na majukumu mengine inao wajibu wa kusimamia sheria zote za nchi zilizotungwa na Bunge na kuhakikisha kwamba watu hawatendi uhalifu, na inao wajibu wa kuhakikisha kwamba vifungu au ibara za katiba zinaendelea kulindwa na kusimamiwa na watu waliomo, na tunafanya hivyo kwa kushirikiana na wadau mbalimbali waliomo hapa nchini. Sasa tarehe 8 jana nilipokea, au ofisi yangu ilipokea jarada, alikuwepo Mr. Kadushi pamoja na Salaji, mkuu wa mashtaka mkoa. Baada ya kuwa amefanya ufuatiliaji kwa kushirikiana na wadau wengine ndani ya mkoa, tulipokea jarada linalohusiana na utoroshaji wa dhahabu uliofanywa na wafanyabiashara wa madini ya dhahabu wilaya ya Chunya kwa kushirikiana na askari polisi. Askari hawa wameajiriwa kulinda raia na mali zao, lakini kulinda usalama wa nchi yetu. Matokeo yake baadhi wasio waaminifu wakageuka kujiingiza na wao kwenye uhalifu. Yupo askari Koplo Hassan Mohamed Njuliro pamoja na askari Daniel Azaeli Mrema. Hawa askari tarehe 25 mwezi uliopita walimkamata mtu aliyekuwa anasafirisha madini. Walikamata madini dhahabu, wao wakishirikiana na mtu mmoja anaitwa Amdan Stamili Mtafuni. Madini hayo yalikuwa ni yanasafirishwa na wafanyabiashara wawili ambao ni Sabla Habib Ali pamoja na Malofu Saum Nasor. Baada ya kukamata madini hayo aina ya dhahabu, walitakiwa kiutaratibu wapeleke polisi na watafute watumishi wengine wa serikali ambao wanahusika kwenye mchakato huo, ili wahusika waliokuwa wanasafirisha madini hayo bila utaratibu waweze kuchukuliwa hatua. Badala yake wakaingia kwenye genge la uhalifu, wakaanza kuomba rushwa ya shilingi milioni 150, nafikiri pengine zilikuwa nyingi, lakini wakafikia makubaliano walipwe milioni 150. Fedha zikaenda kuchukuliwa benki. Tunaifahamu hiyo benki, sitataka kudisclose sasa hivi, na zilisombwa wakiwa sehemu na wakawa wameingiza kwenye gari. Baada ya kupata hizo fedha, wakaamua kuachia huo mzigo wa dhahabu ukatoroshwa. Sasa mnaweza mkaona jinsi watu walivyo na roho mbaya, wanafanya hivyo kwa ajili ya lengo la kujinufaisha. Sasa nimesema mara baada ya kupata hizo fedha, waliachia mzigo wote wa dhahabu ukatoroshwa. Lakini sisi kiutaratibu tunajua kuna makosa ya jinai ambayo yamefanywa. Kwanza, askari hao walikiuka viapo vyao na masharti yaliyo kwenye ajira yao chini ya jeshi la polisi, masharti ya sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai ambayo inataka wao kuzuia uhalifu, kwa sababu kifungu cha 9 cha sheria ya makosa ya jinai kinamtaka kila raia ambaye anajua kuna uhalifu umetendeka atoe taarifa kwenye jeshi la polisi. Sasa wao wameona uhalifu umetendeka, wamepata taarifa, wakafuatilia. Baada ya kupeleka huyo mtu kwenye jeshi kituo cha polisi hatua zichukuliwe, wao wakaamua kufanya walivyofanya, wakajiingiza kwenye uhalifu kudai rushwa na wakapokea. Na hao walioombwa rushwa wakatoa rushwa.
Sasa haya ni makosa ambayo ukiangalia yanaenda kwenye uhujumu uchumi. Nasema kwa ufupi kwamba askari hawa pamoja na maafisa na wale wafanyabiashara, huku wakijua na kwa makusudi walijiingiza kwenye genge la uhalifu wakijua kwamba dhahabu ile ilikuwa haijalipwa tozo stahili kwa mujibu wa sheria, na wakijua kwamba wanapaswa ile dhahabu ilipiwe tozo inayostahili, wakaamua kutafuta faida kinyume na utaratibu, wala askari wapate faida na wale wafanyabiashara wapate faida kinyume na utaratibu, lakini kwenye maslahi hasi ya taifa letu, kwa sababu ingekuwa maslahi chanya basi wangefuata utaratibu wakalipa tozo na kila kitu. Baada ya kusoma jalada, wenzangu akina Kadushi na Saraji walilazimika kwenda mpaka Chunya kuhakikisha kwamba wanafuatilia wajue kilichopo. Baada ya kusoma jalada, nimefikia uamuzi wa kuwafikisha mahakamani washtakiwa wafuatao: aliyekuwa askari in namba 8970 Koplo Hassan Mohamed Njulilo na aliyekuwa askari mwenye namba G7757 Police Constable Daniel Azaeli Mrema, wafanyabiashara Sabla Habibu Ali, bado tunaendelea naye, Malof Salum Nasolo na Hamdun Staimili Mtafu. Nimeelekeza wafunguliwe makosa ya kujihusisha na uhalifu wa kupanga, yani leading organized crime, kinyume na jedwali la 4, paragrafu ya 4 iliyo kwenye jedwali la kwanza katika sheria ya uhujumu uchumi. Kwa hiyo kwa fupi, kosa lililofunguliwa au makosa yanayokabiliana nayo ni ya uhujumu uchumi, kupokea rushwa kinyume na sheria ya TAKUKURU, yani ya kuzuia na kupambana na rushwa, kifungu cha 15, na wale wengine wafanyabiashara kutoa rushwa ya milioni 150. Lakini hawa wa askari tena bado wameshtakiwa kwa kosa la matumizi mabaya, kwa sababu wametumia vyeo vyao vya askari kuhakikisha kwamba wanajinufaisha wao wenyewe, lakini wanawanufaisha wale wafanyabiashara. Usafirishaji wa madini bila kuwa na kibali kinyume cha sheria ya madini, kile kifungu cha 18 cha sheria ya madini ya mwaka 2010, pamoja na utakatishaji wa fedha haramu. Sasa hapa najua kutakuwa na maswali tu, utakatishaji wa fedha namna gani wakati fedha nyinyi mmezoea na mnahisi kwamba ili kosa la utakatishaji liwepo ni kwamba mpaka lazima fedha iwe imeshaingia kwenye mzunguko wa benki, itoke benki ikawekezwe, ile mali iliyowekezwa ndio izae. Sheria haisemi hivyo. Ukisoma kifungu cha 12 cha sheria inayozuia utakatishaji, yani the Anti-Money Laundering Act, kinasema ni kosa la utakatishaji kama mtu atapokea mali ambayo anajua kwamba mali ile haikupatikana kwa njia ya halali, au kama mtu atasaidia mtu kupata fedha ambayo au mali ambayo sio haijapatikana kihalali, ni kosa la utakatishaji. Sasa kwa hao askari wamepata hizo fedha milioni 150, huku wakijua fedha hizo milioni 150 ni zao la rushwa, ni fedha ambazo wamezipata kutokana na rushwa. Lakini hata hao waliotoa hizi fedha wamekuwa na ile dhahabu ambayo ni kilo 15.4 yenye thamani ya bilioni 1.8, wakijua kwamba dhahabu ile ni zao la uhalifu, kwa sababu wametumia rushwa kuendelea kuipata ile dhahabu, pamoja kwamba walikuwa na makosa mengine. Kwa hiyo utakuta kwamba wote hawa wana makosa ya utakatishaji kutokana na makosa yao waliopanga. Niwaombe wananchi wa Mbeya na Watanzania kwa ujumla, mali hizi ni kwa manufaa ya Watanzania. Tunapokuwa tunapambana kila wakati kuhakikisha kwamba mali zirudi, Zinapopatikana sio kwamba zinaenda kujenga nyumba ya mganga DPP au ya Mheshimiwa Rais binafsi. Ni mali ambazo zina lengo la kuwasaidia Watanzania wote. Tunapoona miongoni mwetu wanakengeuka, lazima tuchukue hatua.